Yeye Mungu aliye mwaminifu, Mungu mwenye uweza, neema na rehema, ametupa kibali cha kuamka. Wako wengi waliotamani kuamka kama wewe, lakini hawakupata hicho neema ya kuamka. Kwa hiyo sisi tunapaswa kumshukuru Mungu sana, na kwa sababu hiyo tunaenda kumtukuza Mungu kwa ajili ya neno. Baba mwaminifu, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Asante kwa kutupa kibali cha kuamka, asante kwa kutupa neema na nguvu na afya njema. Jina lako Mungu wetu lihimidiwe, jina lako Baba yetu litukuzwe, lisifiwe, maana umestahili haya yote Bwana. Baba, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Ni saa hii asubuhi Baba Mungu, tunatafakari neno lako angaa kwa muda mchache, lakini tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu wako ndani yetu na katikati yetu kutufundisha na kutuelekeza namna sahihi ya kwenda siku ya leo. Ee Mungu wetu uliye mwaminifu, tunakuomba tupe neno la wakati likae mioyoni mwetu, liandikwe katika kibao cha moyo, ili tupate kuishi katika hilo. Neema, kibali kiambatane nasi asubuhi ya leo, ukawe pamoja nasi katika mwanzo wa siku hata mwisho wa siku. Tunaomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tutasoma neno la Mungu katika kitabu cha Yohana 8 mstari miwili tu, 31 na 32. Nadhani mstari tumewahi kusoma sana na tumewahi kujifunza sana, lakini nafikiri kuna kitu cha kushika, kuna kitu cha kuenda nacho. Tusisome kwa mazoea na kawaida tu kwamba mama leo tulifanya kipindi. Hapana. Natamani ulisikie neno hili likae moyoni, utembee nalo. Nami nasoma katika jina la Yesu. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Amina. Hili neno ni neno jepesi sana ambalo tumekuwa tukisoma mara kwa mara. Tumelisikia makanisani, tumesikia watu wakiomba wakisema, Mungu umesema tutakuwa huru, umesema tutakuwa wanafunzi wako, lakini kwa namna ya kawaida sana. Lakini leo tujifunze neno hili kwa jinsi ya rohoni, wapendwa, kwamba Yesu Kristo aliwafundisha Wayahudi, Wayahudi wakamwamini Yesu. Lakini Yesu anawaambia ninyi Wayahudi wale Wayahudi waliomwamini kwamba ninyi mkikaa katika neno langu. Pointi kubwa iliyoko hapa ni kwamba Yesu anataka watu wakae katika neno lake, kwamba ndani ya neno kuna nguvu isiyo ya kawaida. Akawaambia, mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Maana yake kukaa katika neno ni kujifunza neno, kutafakari neno, yaani kila wakati neno liwe linaongea ndani ya moyo wako, ndani ya akili yako, kwamba neno la Mungu ndio nguvu ya ushindi, ndio nguvu ya kukuweka huru, ndio nguvu ya kukuvusha, ndio nguvu inayokusaidia kushinda yale ambayo kwa namna ya kawaida usingeweza kuyashinda. Kwa hiyo Yesu anawaambia, haya sio maneno ya mchungaji wala sio maneno ya mtu fulani, ni maneno ya Yesu mwenyewe. Anasema, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kumbe mtu asiye katika neno au mtu asiye na neno hana uhalali wa kujiita mwanafunzi wa nani? Mwanafunzi wa Yesu. Kumbe ili niwe mwanafunzi wa Yesu au niwe mfuasi wa Yesu kweli kweli, ni lazima niwe na nini? Na neno. Lakini mtumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu, msikie na kuelewa kwamba anawaongezea kwamba mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kumbe kinachoniweka huru ni kweli ambayo ni neno la nani? Neno la Mungu. Hakuna mtu anaweza kuwa huru eti kwa sababu ya kutoa sadaka, eti kwa sababu ya kuomba. Huwezi kuwa huru kwa sababu ya kelele za kinywa chako, ila unaweza kuwa huru kwa sababu ya neno la nani? Neno la Mungu. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba wapendwa, kila unalolifanya anza na Bwana, anza na neno la Mungu, anza kuweka njia ndani ya moyo wako.
Unaposoma neno la Mungu, ukalitafakari neno la Mungu, ukatamani kuiona nguvu ya neno la Mungu, hapo ndipo unapofungua mlango wa Mungu kusema na wewe, Mungu kuruhusu ulinzi kwako, Mungu kuruhusu mambo yako yaende. Lakini unapoamini katika sadaka, unapoamini katika dhehebu, katika dini, haviwezi kukusaidia chochote. Amini katika neno ili uone nguvu ya nini? Nguvu ya Mungu. Hauwezi kuiona nguvu ya Mungu nje ya neno lake. Ndio maana akasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Hauwezi kuwa huru mbali ya neno, hauwezi kuwa huru mbali na neno la Mungu. Kwa hiyo ni lazima wewe unapotembea jua kwamba napaswa kuwa huru kweli kweli. Napaswa kuwaje huru? Ni lazima nilijue neno, ni lazima niishi katika hilo neno, lakini nitende sehemu ya hilo neno, kwa sababu kile kilicho unachokikaa kinachokaa ndani yako ndicho unachokiwaza, ndicho utakachokinena, ndicho utakachokitenda. Kwa hiyo katika vitu vitatu hivi ni lazima uangalie unawaza nini, alafu unaongea nini, na kisha unatenda nini. Moyo wenye neno utatamani kuongea mambo ya neno, kuhusu neno, lakini mambo ya neno yanahusiana mambo ya mbinguni. Ndio maana mahali pengine Paulo anasema yafikirini yaliyo juu, Kristo aliko, wala usiyafikiri yaliyo chini. Kwa maana nyingine kwamba mwenye neno yuko juu, Kristo aliko, lakini asiye na neno yuko chini. Kwa hiyo watu wa Mungu, hakikisha kwamba kila siku ndani ya moyo wako una neno. Kila inapoitwa leo una neno. Yaani unataka maisha yako yanyooke, unataka elimu yako iende vizuri, unataka nyota yako na hatima yako itimie. Anza na neno, lifungue milango ya hivyo vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiishi kwa mazoea, tusiishi kwa kawaida, tuishi kwa mfumo wa kulitii neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijione kwamba una uhai ukafikiri ni kwa sababu baba yako na mama yako anakulisha vizuri. Usijione kwamba unaenda shule ukajiona kwamba ni kwa sababu wazazi wangu wana hela. Usione unafanya afya ulionayo wazazi wako hawezi hata kuinunua. Mungu amekupa afya bure. Hebu tafakari, kwa nini mimi nina afya na kuna mtoto aliyezaliwa kama mimi, kuna kijana aliyezaliwa kama mimi, lakini saa hizi miguu hana, lakini saa hizi yuko hospitali anatabika kwa magonjwa, lakini wengine roho zimeacha mwili. Wewe una nini mbele za Mungu? Kuna kitu cha kufanya kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo tutafakari mioyoni mwetu. Unapotembea moyoni mwako jiulize, Grace, mimi nimeshika nini moyoni? Ninapaswa niongee nini na ninapaswa nitende nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi watu wengi wameishi kwenye mfumo wa dini, wameishi kwenye mifumo ya madhehebu yao, wameona umuhimu wa kanuni za dini zao na madhehebu yao kuliko kujua umuhimu wa kanuni ya neno la nani? Neno la Mungu katika maisha yao. Kwa hiyo mimi nataka niwafundishe ile kati ya vitu ambavyo ni vya muhimu kuliko kitu chochote hapa duniani ni kulishika neno la Mungu. Neno la Mungu. Sio ulishike tu, uishi sawasawa na hilo neno na utende sawasawa na hilo neno. Neno limekuambia samehe watu waliokukosea, hakikisha umesamehe. Neno limekuambia wabariki watu wanaokulaani, hakikisha umewabariki. Limekuambia waombee wanaokuudhi, hakikisha unawaombea. Na uwe na amani ndani ya moyo wako, kwa sababu Mungu ndiye mwenye kisasi chako. Yeye anayesimama kinyume na wewe, anayefanya uadui na wewe, mwenye kisasi chako ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye atakaye kulipiza kisasi. Biblia inasema yeye aliyemlipiza kisasi. Usiache kulipiza kisasi changu, tena usinyamaze. Sasa wewe ukianza kujilipiza kisasi kwa kumchukia mtu, kwa kuto kumpenda, kwa kuto kumsamehe, unazuia Mungu asifanye kisasi. Unazuia Mungu asimwadhibu huyo mtu kumtengeneza karudi kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujifunze neno la Mungu. Wapendwa, asubuhi mkiamka kama hivi, nikiwa nipo, nikiwa sipo, jitahidi kuwa hapa, soma mstari hata mmoja. Uko shuleni, amka, chukua Biblia yako, soma mstari hata mmoja. Uko sijui wapi, soma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usiende ukatoka kimazoea tena unaombea mlangoni, Mungu nakushukuru nimeamka, unaenda. Hapana, huyo Mungu sio wa hivyo. Soma mstari wako mmoja, tafakari ule mstari, Mungu nisaidie niishi kama upendavyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili, na kila mmoja wetu atafakari njia zake na mwenendo wake. Ukiona kuna mahali ambapo hauko sawa na Mungu, tengeneza Ili uwe mwanafunzi wa Yesu kweli kweli. Amen. Tunapaswa kuishi maisha matakatifu kwa sababu tuna maisha mengine, maisha ya baada ya maisha haya. Hatuwezi kuifahamu kweli kama hatuko ndani ya neno la Mungu. Hatuwezi kuwekwa huru kama hatuko ndani ya neno la Mungu. Mungu alibariki neno lake. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, mwingi wa rehema na neema. Asante kwa upendo wako, asante kwa fadhili zako Baba Mungu, maana wewe umetupa neema ya asubuhi njema kula chakula hiki. Neno lako ni chakula cha uzima kwetu. Baba, ninaomba neno hili likatuongoze, neno hili likatufundishe, neno hili likatuinue, neno hili likahuishe maisha yetu, hatima zetu, ndoto zetu na kila tulicho nacho Baba kikahuishwe kupitia neno lako. Tunakuomba asubuhi ya leo Baba Mungu, unayechunguza mioyo na kuijua, tunaomba utuchunguze pale palipo na mapungufu Baba, ukapate kutujaliza pale mahali ambapo Mungu tumepunguka sana, utuongeze ili jina lako lipate kuhimidiwa na kutukuzwa katikati ya maisha yetu. Mungu wetu, tunajikabidhi mikononi mwako asubuhi ya leo. Tunaomba uende pamoja nasi katika kila hatua tutakayoipiga, lakini neno lako litangulie mbele yetu, likatupe kibali, likatusafishie njia, likatuondolee mikosi, mabalaa na kila hila zote za yule mwovu shetani ibilisi mlaaniwa. Na ndipo ninapobatilisha uharibifu wote walioutega katikati ya usiku wa manane, ninauondolea uhalali katika jina la Yesu, na kuruhusu neno lako Mungu Baba likae ndani ya mioyo yetu, likawe silaha yenye kutuokoa na nguvu na kazi za adui, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako wanaojifunza neno lako na mioyoni mwao wakawa na kiu kweli kweli. Baba, ninaomba ukawajaze maradufu wanaotoka hatua kuja hapa. Baba, endelea kuwatia nguvu na kuwapa neema ya kuendelea kudumu katika neno. Baba, watoto walioko katika hema hii wanaojifunza neno lako, endelea kuwapa ufunuo na maono zaidi waweze kusimama katika kweli yako. Mungu wa mbingu na nchi, wafunulie kwa namna ya kipekee kabisa. Tunajiachilia mikononi mwako saa hii asubuhi, Jehova Nisi, nikikuomba Mungu utangulie watu wa malango haya wanapotoka, bariki hatua zao, bariki Mungu kuingia kwao, linda njia zao, afya zao, afya na kila walicho nacho Mungu Baba kilinde chini ya uangalizi wa neno lako. Ninaomba haya machache Mungu Baba kupitia Yesu Kristo mwana wako wa pekee, nikiamini kwa hakika ya kwamba Mungu umetutendea na zaidi ya jinsi ambavyo tumeomba. Asante kwa sababu Mungu umetenda. Asante kwa kuwa Baba umetukumbuka. Asante kwa fadhili zako na neema yako, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya haya yote ambayo ametutendea. Kwa namna ya kipekee kabisa tunamtukuza, tunamheshimisha. Ni Mungu wa utimilifu, ni Mungu mwenye enzi, Mungu aliyejaa rehema na neema.